Baraka za Bwana na fadhili zake Yesu ziwe pamoja na wewe tena mpendwa, mtoto wa Mungu na mtumishi wa Bwana pamoja nami katika kazi ya Bwana Yesu Kristo. Ninakusalimu sana sana tena na kutakia baraka na fadhili na rehema za Bwana Yesu. Ni Jumapili nyingine nzuri kabisa na kukaribisha tena katika tangazo hili muhimu kwa ajili ya kazi ya Bwana Yesu Kristo, kwa ajili ya utumishi wa Bwana Yesu Kristo. Karibu ni kuombe ulipokee, alafu upate kulitendea kazi kwa utukufu wake. Kama ambavyo mwanzoni nilikwambia nitakurudia tena kwa tangazo, na sasa ninakuja tena kwa tangazo hili kwa ajili ya huduma hii, kwamba sasa safari itakuwa ni wiki inayoanza kesho, yaani itakuwa ni Ijumaa na Jumamosi. Ndio tutakuwa na safari ya kuelekea kule Manyara. Manyara kule Umasaini, ni kijijini tunakwenda, sio Manyara mjini, ni kijijini. Tunahitaji sana kwenda vijijini kule ambako bado injili haijafika au imefika lakini kwa uchache. Kwa hiyo tuko tayari kwenda huko, na sasa ninaomba maombi yako uendelee kutuombea na uendelee kushirikiana nasi kwa kila inavyostahili kama Biblia inavyotuelekeza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ameendelea kutusaidia. Mengine hatujakamilisha, lakini tunaamini kwa uweza wake anayetupeleka yeye atafanya, ukiwa unaungana na wewe pamoja na sisi, kwa sababu Mungu anafanya kupitia wanadamu, anafanya kupitia watu, wanakwenda kwa kupelekwa na sadaka, fedha. Kwa hiyo karibu sana na tunamshukuru Mungu, endelea kutuombea na wewe karibu pia unasikia kushiriki na sisi, karibu ushiriki na sisi. Kabla sijakusomea neno la Mungu, nikupe pia namba ili nikimaliza nisije nikaacha kukupa namba ambayo utaitumia. Unataka kuwasiliana nasi, unataka kutuma sadaka yako kwa kazi ya Bwana Yesu. Namba ni hii, namba ni hii, namba ni hii, na jina litatokea Elimlinzi Jeremia Mbise. Aha, nakutajia vizuri kwa sababu kuna wadanganyifu. Sasa uwe makini katika hilo pia. Basi namba ya simu ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439, Vodacom. Karibu sikia neno la Mungu, kwa kuwa hili ndilo dira, kiongozi, msaada wetu katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza, tukumbushane tena vile ambavyo injili ilifanyika na sasa inatakiwa endelee kufanyika vivyo hivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo, nanyi fanyeni vivyo. Ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Basi kumbe wenzetu walikuwa na machangizo kwa ajili ya uinjilisti na utume ambao wakina Petro, wakina Yohana, kina Paulo mtume walikuwa wanaufanya. Basi hata sasa kazi hii inaendelea, na ndipo nakukumbusha kwa neno la Mungu hili kwamba karibu sana kwa ajili ya kuendelea kufanya changizo, kuendelea kuachilia sadaka, tuende tukahubiri Injili. Tunaenda vijijini na sehemu nyingine zinakuwa hazina hata umeme, na kwa sababu hazina umeme tunatumia jenereta. Jenereta kwa ajili ya kusukuma vyombo hivi unavyoviona ni vikubwa, kwani jenereta kubwa linakula mafuta pia mengi. Karibu pia kuna mambo mengi, kuna nauli za watumishi na wasafiri nao, kuna masuala ya chakula, kuna masuala mengi. Huduma kama hizi zinakuwa na gharama kubwa. Basi usiache kushiriki, endelea kushiriki baraka za Mungu kama ambavyo unaweza ukachangia mchango mwingi tu kujenga kanisa. Sasa kunatakiwa kujenga hii madhabahu ya Bwana kule kule na kule vijijini, watu wapate kuponywa. Karibu sana, endelea kushiriki nasi. Roho Mtakatifu awe pamoja nawe. Ninakuombea sasa. Bwana Yesu, ninaomba mbariki mtu huyu, bariki sadaka zake, bariki maombi yake, bariki upendo wake na ushirika wake, mpe na fadhili zako, akae pamoja nawe, muongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, bariki na kazi yako hii, tuongoze mwenyewe, tupeleke katika uwezo wa nguvu zako na mapenzi yako tu ndiyo yakatimizwe, si yangu wala si ya mwingine.
Kwa kuwa kazi ni ya kwako na wewe ndiye uliyetutuma. Sema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Baba, naomba katende, katimize mapenzi yako na ufalme wako ukaendelee, na yule mwovu mpingaji, mpinga Kristo anayezuilia asifanikiwe hata chembe kwa njia yote, kuzuia chochote au kushinda kwa vyovyote, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana na akutunze na kuongoze kwa Roho Mtakatifu.